Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika group letu hili nimeona hayo matakwa ambayo yamewekwa hapo, kwa maana ili nije nifanye uchambuzi. Mimi nafikiri cha msingi hapo kitu kimoja, mfano hilo takwa la tatu, hilo takwa la tatu ni jambo la kimkakati, na kwa kuwa ni jambo la kimkakati na halikuwemo katika mada, nilishalisema toka siku za mwanzo kabisa, hilo ni jambo la kimkakati na ni jambo la kitakwimu pamoja na ni jambo la kimaarifa. Kwa hiyo hilo jambo takwa la tatu mimi sidhani kama lina nafasi mahala hapa. Hilo mimi ninalo na nina uhakika nalo na sina haja ya kuliweka katika maeneo haya. Sioni kama kuna sababu ya kuliweka hapa, kwa sababu hilo ni jambo la kimkakati, lakini kadhalika vile vile ni jambo la kitakwimu, lakini kadhalika ni jambo la kidata. Kwa hiyo hilo suala litabaki kuwa la kwangu, na ikifika wakati nikahitaji mwenyewe kulifanya nitalifanya. Lakini haya matakwa mawili insha Allah kuanzia kesho Mwenyezi Mungu akijalia nitaingia kwa ajili ya kuyaweka sawa, kwa sababu naamini kabisa kiu ya inayokusudiwa sasa ni hilo jambo la Vatican, na wallahi namwapa Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo lipo na ni jambo ambalo lina data za kutosha, lakini siwezi kuliweka hapa kwa sababu si mahala pake, na hiyo ni mada inayojitegemea na wala halihitaji munakasha hilo kabisa, halihitaji munakasha hilo. Kwa hiyo inshallah matakwa mawili ndiyo nitakayo yaeleza inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu jambo la pili ningeomba pia kwa adimini, kama mtu analeta matakwa yake, basi ni vyema kwanza uanze kwanza kuwasiliana na muhusika ambaye anayetakiwa kufanya hivyo, ili ikishaletwa kwa muhusika ambaye anatakiwa kufanya hivyo, au yani atakiwe ridhaa yake mwanzo, ili tutazame muda upo wa kulifanya hilo, itakuwa ni jambo zuri zaidi kuliko tu ghafla tu unaona matakwa fulani, mtu anataka kitu fulani. Hii si sahihi, si sawa kabisa, wala si sawa kabisa hiyo. Anataka yeye ni matakwa yake yeye, kwa hiyo hawezi kuwalazimisha watu wapitie katika matakwa yake yeye. Haiko hivyo ndugu yangu. Yani itakiwa kwa adimini kaletewa hayo mambo, basi kwanza anifate mimi muhusika, bana, kuna jambo lipo hivi na hivi na hivi na hivi, je, lipoje hilo, tunafanyaje? Nafikiri ingekuwa ni njia nzuri inshallah biidhnillah. Mawili hayo nitaeleza vizuri, ili swala jingine ni swala la kimkakati ambalo siwezi kulieleza kwa utaratibu huo kama jinsi wanavyotaka, kwa sababu ndio kiu yao kubwa kutaka kujua ikoje. Hiyo ipo sahihi kabisa, yani kwa 100% na ni jambo la kidata hilo.
Ama jambo la pili ni msimamo wa Sheikh Yusuf Diwani kwamba suala la Vatican ambalo lilikuwa ni suala la mwisho la tatu, kwamba kulitolewa maelezo kwamba hawa watu walipwa mishahara, lugha yoyote itakayotumiwa itumiwe kulipwa mishahara au itumiwe wanafadhiliwa na Vatican. Sheikh Yusuf Diwani amesema jambo hili hayupo tayari kulizungumzia humo ndani ya ukumbi, lakini yeye anadai kwamba ni jambo la kweli na akaapa kwa jina la Allah kwamba ushahidi anao, lakini jambo hili ni jambo la kimkakati, kwa hivyo hatoweza kulizungumza hapa, lakini kwa muda wake yeye na kwa mahali ambapo yeye ataona panafaa, wakati wowote atakapoona inafaa kulizungumzia jambo hilo atalizungumza, lakini si hapa. Na akasema ama jambo la mwanzo na la pili atakuja kulibainisha akipata nafasi. Sasa tunakumbusha kwamba takwa la kwanza limeshajadiliwa na takwa la pili pia lilikuwa ni sehemu ndani ya lile takwa la kwanza, kwa sababu ilikuwa ni mwema gani aliyemtangulia Sheikh Yusuf Diwani katika msimamo wake huu. Na maswali kama hayo yameulizwa katika lile takwa la kwanza. Kuna watu wameuliza maswali, tutajie wema sijui kadhaa walioeleza hivi, na alhamdulillah ikaletwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kana Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo, walam yakun shay, na hakikuwepo chochote. Sasa tukaulizwa watu wote, hasa wale waliokuwa wakishadidia jambo hili, mnataka mwema gani? Mnataka mwema gani? Wakati Mtume kaisha sema Allah alikuwepo na hakuna chochote ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo hivyo alivyokuwa ndivyo alivyo katika kutetea ile hoja yake, kwa namna ya kwamba hatoendelea kuyaelezea haya ya Vatican ambayo ndio ya mwisho, na ye mwenyewe Sheikh Yusuf Diwani amebainisha ya kwamba hili ndio takwa kubwa la ndugu zetu, kwamba haya mengine sijui ya Allah yuko wapi na nini, haya yote ni geresha, lakini kiini ni jambo hili la Vatican, na yeye jambo hili la Vatican hayuko tayari kulizungumzia, ila hili lingine anataka kulizungumzia. Kwa hivyo mimi sasa kama msimamizi wa majadiliano haya nasema kwamba hakuna haja ya kuendelea tena sasa na mjadala huu kuhusiana na Allah yupo wapi na wema waliotangulia wamesema nini katika hilo. Yaliyozungumzwa yanatutosha kwa kila upande, upande wa Sheikh Yusuf Diwani na upande wa Hassan Jamada, yaliyozungumzwa yanatutosha. Labda kama nitapata mtu ambaye atakuwa makinifu tofauti na hawa waliojadili mada, yani asiwe Hassan Jamada wala asiwe Yusufu Diwani, labda atakayesema kwamba katika ile mada iliyojadiliwa naomba nafasi nijazie walau nukta kadhaa tupate ziada ya ilmu na faida, na hilo kama litajitokeza nitalisimamia ili asije kutokea kama yale. Naumwa bado, lakini huenda kusimamia hili ikawa ni sehemu ya amali yangu ya mwisho katika maisha yangu ninayoyaishi, kwa sababu sijui saa wala dakika inayokuja mbele kitu gani kitatokea kwangu. Kwa hivyo nilisimama nikashindwa kusimamia, lakini kukatokea vurugu nyingi. Ikitokea kuna ndugu yetu yoyote awe anazungumzia kwa upande wa Sheikh Yusuf Diwani au upande wa Hassan Jamada, lakini wasiwe wao, akasema kuna nukta nataka kujazia au kufafanua, nitasimamia hilo tupate ziada ya ilmu. Lakini kwa yale walioyatanguliza Hassan Jamada na Sheikh Yusuf Diwani, kwa upande wao yanatutosha, tumepata faida kubwa sana. Mimi binafsi, nisiwazungumzie wengine, mimi binafsi aliyoyazungumza Sheikh Yusuf Diwani ni mambo makubwa kabisa, na aliyoyazungumza Hassan Jamada ni mambo makubwa, na nimefaidika kwa pande zote mbili. Nimefaidika katika aliyoyazungumza Sheikh Yusuf Diwani, nimefaidika juu ya aliyoyazungumza Hassan Jamada, na kuna mambo niliyojifunza kutoka kwa Sheikh Yusuf Diwani, na kuna mambo niliyojifunza kutoka kwa ndugu yetu Hassan Jamada. Kwa hivyo kwa upande wao sioni haja ya kuendelea na mjadala huu. Hadha wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu, wa salamun ala Man itabaa alhuda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kupambaukiwa na asubuhi hali ya kuwa tupo hai tunapumua, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rehma na amani, yeye pamoja na ahli zake na masahaba zake wote. Ndugu zangu wana ukumbi wa hoja ya kisufi na hoja ya kisalafi, kwa wale waliokuwa mwanzo, manake kuna watu waliingia baada ya kuwa majadiliano ya ndugu yetu Sheikh Yusuf Diwani na ndugu yetu Hassan Jamada kuwa tayari yamekwisha anza. Lakini kwa wale ambao walikuwepo tokea mwanzo kabisa, wanaojua sababu za majadiliano haya na walioona ombi la ndugu yetu Hassan Jamada kutaka majadiliano, na mimi nikazungumza na ndugu yetu Yusuf Diwani kwa ajili ya majadiliano, na ikaja taarifa katika ukumbi kwamba ndugu yetu Yusuf Diwani yuko tayari kwa ajili ya majadiliano, niliweka bango la mjadala, mada inayojadiliwa ilikuwa ni takwa la ndugu yetu Hassan Jamada kwa shekhe wetu Yusuf Diwani, na kulikuwa na matakwa matatu, na nilinukuu kutoka katika audio ya ndugu yetu Hassan Jamada juu ya matakwa hayo, na niliyaweka wazi mwanzo kabisa, niliyaweka wazi. Takwa la kwanza likiwa Sheikh Yusuf Diwani alete hoja za kielimu juu ya madai yake kuwa Allah yupo pasi na mahala, na hii ndio hoja au takwa la kwanza lililojadiliwa na limekwisha. Takwa la pili lilikuwa ni mwema gani aliyetangulia ambaye amemtangulia Sheikh Yusuf Diwani katika madai haya ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo pasi na mahala. Na takwa la mwisho la tatu kwamba ndugu yetu Jamada anadai kuwa Sheikh Yusuf Diwani alisema kuwa wao wanapokea mshahara kutoka Vatican. Je, kuna ushahidi wowote kuhusu hilo? Maana kama ushahidi upo uletwe. Hayo yalikuwa matakwa matatu yaliyokuwepo mwanzo katika audio ya ndugu yetu Hassan Jamada, na mimi nikayaleta kwa maandishi kama mjadala baada ya kuwa Sheikh Yusuf Diwani amekubali kujadili. Sasa tulipomaliza takwa la kwanza, tulileta nafasi ya watu watoe mchango wao. Badala ya mchango zikaja vurugu, tukasema kwa yaliyojadiliwa inatosha, sasa tuelekee katika takwa la pili, alafu tukimaliza la pili twende kwenye takwa la tatu. Sasa baada ya kuleta lile bango ambalo tulilianza mwanzo kabisa wakati tunaanza mjadala, ndugu yangu shekhe wangu Yusuf Diwani Amenilaumu na kuniomba, yani ameniomba, lakini ndani ya hilo ombi kuna lawama kwamba nisiwe tu watu wanaleta matakwa yao na mimi nayahudhuria moja kwa moja bila kumuuliza, ikionyesha kwamba mimi nimefanya hivyo, kwamba nimepewa tu matakwa na mimi nikayaleta tu ghafla bin vu bila kuwa na taarifa. Sasa kwa hili kwanza si kweli, mimi sijapewa matakwa nikayaleta ghafla bin vu, bali haya niliyoyaleta jana ndiyo ambayo tulikuwa nayo mwanzo na niliyaweka wazi katika ukumbi na kila mtu aliyaona. Kwa hiyo kwenye hili sitaki kumdhania vibaya ndugu yangu Yusuf Diwani, mimi nampa udhuru kama alivyotufundisha shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir al-Jilani Quddisa sirru katika kuelezewa kawaid za tasawuf, ikawa moja miongoni mwa kawaidi za tasawuf ni kumuitakidi shekhe kwa akida iliyokuwa sahihi, nako ni kumpenda, kumheshimu, kumjali, kumthamini, lakini kuto kumtukuza shekhe, kuto kumsifu shekhe sifa na matukuzo yanayovuka mipaka ya sharia, lakini pia kuto kuitakidi kwamba huyo shekhe ni maasumu, kwamba ameepukana na udhaifu wa kukosea au kusahau. Alafu kukaainishwa kwamba ikiwa utaona kuna jambo lolote la tofauti kwa shekhe wako, basi fabhath lahu udhura. Kwa hiyo mimi nampa udhuru shekhe wangu Yusuf Diwani katika hili, nampa udhuru. Huenda labda aliingia katika kujadili pasina kuliona vizuri bango hili au ujumbe huu niliouainisha mwanzo kabisa kule. Kwa hili si jambo jipya, ni jambo ambalo lilikuwepo. Hilo jambo la kwanza lifahamike kwamba sijapokea mimi matakwa mapya nikayaleta. Haya niliyoyaleta ndiyo yaliyokuwepo tokea mwanzo tunaanza kujadiliana kuhusu mada hii. Hii ni nukta ya kwanza, ifahamike kwa wanaukumbi wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu, viongozi wangu katika grupu letu hili. Kiukweli kabisa najaribu kufuatilia toka mwanzo wa mjadala namna unavyokwenda, na ninachokiona kinachotengenezwa ni kitu ambacho sidhani kama kina usahihi, kwa sababu hatua ya awali kabisa na kumbukumbu zangu zinanituma kwamba baada tu ya kutumwa hayo maelezo, nakumbuka Sheikh Yusuf Diwani kuja akazungumza akasema suala la watu kulipwa kutoka Vatican ni suala ambalo linafahamika na wala hilo sio mjadala na wala halihitaji yeye kuja kuliingiza mundani, ila muda wake ukifika atakuja kuliwasilisha. Sasa kinachonishangaza zaidi ni kwamba kunataka kutengenezwa mazingira ambayo si sahihi kutokana na namna ambavyo maelezo yanayoandikwa. Najaribu kuyafuatilia pia, naona kama haya yani yana kitu fulani ndani yake ambacho si sahihi na kila mtazamo mzuri. Kuwa Vatican nchi ya kikafiri ni kweli, ni kweli kabisa, lakini sasa na hao makafiri Mayahudi ndio ambao wamepandikiza vitu vingi katika dini. Leo imekuwa kila kitu ni shida.
Umeona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo vitakiwa tu watu wafikiri kujadili vitu vya msingi. Habari ya mshahara ya Vatican, kwani wao hawalipwi? Si wanalipwa kweli? Umeona? Watu wanalipwa, hata kama ndio kasuhudia inapotokea inatokea kwa Vatican. Umeona? Kwa hivyo ni swala ambalo liko linafahamika, liko wazi tu, linafahamika. Kwa hiyo sidhani kama hili ni mjadala, hili ni swala ambalo linahitajika kujadiliwa, ni kutazama wema waliotangulia waliozungumza kama Mwenyezi Mungu yuko bila sehemu. Sidhani kama issue ya Vatican kama ni issue inataka kujadiliwa ili mtu alete dokumenti. Mimi sidhani kama vitu sahihi kabisa kwa mtazamo wangu, lakini kama ndio nimekosea naomba radhi ndugu zangu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu yangu bwana admini, mimi nimekusikiliza mashallah, lakini sasa kama mtindo wenyewe ndio utakuwa huu, basi sidhani kama katika hili grupu kutakuwa na uadilifu kwa utaratibu huo, kwa sababu iko hivi, hilo swala la Vatican nafikiri mimi nishalizungumza mapema kabisa, na nilisema hivi toka mapema wakati anaanza huyo, na ndio lengo lao wanataka kujua hapo. Hivi kuna nani ambaye asiyojua kama wajamaa wanalipwa kweli? Nani asiyojua? Na hilo jambo ni jambo yani ni jambo linatakiwa munakasha kweli? Hilo si jambo liko wazi kabisa, liko hadharani, kila mtu anajua. Au linataka mubahala kwamba uwape, nimwapie nani mimi? Acheni mambo ya ajabu ajabu ndugu zanguni. Sasa hapa admin kuja kusema maneno haya, umenikosea shekh wangu, kwa sababu hayo maneno yaliyoletwa hapo kumbe alikuwa anajulikana malengo ni nini. Kwamba malengo ni kwenda hapo kwenye Vatican, sio? Sasa haya mengine alifata nini kama ndio hivyo? Ndio maana mimi nikasema naweza kuyajibu hayo yaliyoanza hapo mwanzo, na hili swala wallahi namwapa Mwenyezi Mungu na ushahidi nalo na uhakika nalo kwa 100%, na hanipangii mtu yoyote kulisema mahala popote, lazima nitake mwenyewe kulisema. Ni jambo la kimkakati na ni jambo la kitakwimu, lakini kadhalika vile vile ni jambo ambalo linakwenda sambamba na data. Sasa kuna maajabu gani hapo? Sasa cha msingi labda kulikuwa kuna kitu kingine nje ya pazia, labda iwe hivyo ndio kinaletwa humu kwa mtindo huo, labda kwa sababu mimi nashindwa kuelewa kama lengo ilikuwa ni hayo. Haya, kwanza alimshirikisha nani hayo maneno? Hayo maneno siku ya kwanza kabisa tunaanza kutaka kujadili, mimi niliyakataa, nilisema kabisa yani tutajadili mambo mengine kwa sababu hili swala sio la kimunakasha, sio kabisa. Hapana admini, hilo suala lililetwa siku ya kwanza kabisa kwamba alileta madai yake huyo jamada kwamba tuje tuzungumzie kuhusiana na suala la istiwa ilahi kwa alisema kwamba nije nizungumzie nitoe ushahidi wa Mwenyezi Mungu yupo bila ya mahala. Kisha katika maneno yake akaja akasema kwamba pia nitoe ushahidi kama wao wanalipwa na Vatican. Nikasema suala la kulipwa na Vatican si suala la kimjadala, suala la kulipwa na Vatican ni suala la kidata, wala halihitaji mjadala wala halihitaji chochote. Na nikasema mimi ikifika wakati nikaona kuna haja ya kufanya hivyo nitafanya, sio kwa kushinikizwa na mtu wala kwa kuambiwa na mtu sijui leta ushahidi, leta ushahidi. Ushahidi unajulikana, upo wazi, wala hakuna eti vitu vya kujificha kwamba kuna kitu kilichojificha hapo, hakuna. Vinajulikana, vitu viko wazi kabisa, kidata kabisa. Sasa anakuja mtu eti mpita njia nyingine kuja kuleta maneno ya namna hiyo, maana yake nini sasa? Yaani eti imepitiwa njia nyingine kwa mtindo huo. Yaani kama vile naona ndugu yangu adimini, kama kuna agenda fulani hivi labda imepenyezwa hivi, sasa inatumika ile agenda kutafuta kuleta yani majambo ya namna kadha. Humu pameingizwa hawa masalafi wengi sana, wameingizwa kwa kazi maalum, mimi najua vizuri tu. Alafu pili, haya yanayojadiliwa humu yanatolewa kwenda katika magrupu mengine yakiwa na maelezo mengine. Mimi narudia kauli yangu ile ile. Hawa baadhi ya hawa masalafi wanalipwa na Vatikani na ushahidi ninao, na sina haja ya kumtolea ushahidi mtu yoyote, bali mimi mwenyewe ikifika wakati nikaona kuna haja nitaliweka hadharani, na sina haja ya kufanya kiapo na mtu yoyote, kwa sababu nina ushahidi nayo na hakuna wa kunilazimisha katika watu, hakuna. Kwa hiyo ukifika wakati mwenyewe nikaamua nitayaweka hadharani kwa data maalum, wala hakuna tatizo katika hilo, lakini sio kulazimishwa na mtu sisi mahala namwapia nani mimi?
Nani wa kuniapisha hapo katika hawa? Mambo ya kipuuzi kabisa.
Ndugu Huseni bin Diwani, ya Allah, sijui Hassan bin Diwani, sijui nani, ushahidi si mnao kwamba sisi tunapokea mishahara kutoka kwenye nchi ya kikafiri ambayo ipo chini ya Roman Katoliki, na huwa mnasema kwamba sisi ni tawi la Katoliki. Hiyo ni katika madai ambayo yaliombwa na Sheikh Hassan Jamada kwa Yusufu Diwani. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mjadala wetu upo na mada hizi mbili, una mada kuu mbili. Mada ya kwanza kuhusu ujua wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo mada hiyo ina vipengele viwili. Kipengele A kimeisha, kipengele B ndo cha kuleta salafi, ndo tunaingia. Tukimaliza hiyo mada tunaingia mada ya pili ya Vatican. Hiyo pia inahitaji mjadala, kwa sababu huwa mnaisema mbele za watu, na kwa bahati mbaya hadi yule bibi yetu yule wa Kongo yule Bi Hawa, na yeye anasema hivyo hivyo kwamba sisi sio Waislamu. Kwa sababu hiyo hiyo mnasema tunapokea mishahara. Sasa inabidi mlete ushahidi. Kama ushahidi hamleti, basi mtoe kiapo cha laana, mubahala, mfanye mubahala. Mfanye mubahala, kiapo cha laana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalaani ikiwa huo ni uongo, awalaani. Mbona mnaogopa hata kuweka kiapo? Huyo Yusufu Diwani ameapia tu hapo, si wallahi, anajua kabisa anaenda kufunga siku tatu baada ya hapo, kwa vile ameapa kiapo cha uongo. Sasa aweke mubahala, kiapo cha laana aweke hapo na Sheikh Hassan Jamada, basi mada hiyo iishe. Kama tutaingia hiyo mada ya kuleta salafi tuingie huko, lakini hiyo nukta ya tatu hatuwezi tukawaacha.
Na ndio maana admini mimi mwanzo kabisa wa wakati huyu bana ameleta hizo habari kwamba zinatakiwa tufanye mjadala, mimi nilikukatalia, nilikwambia bana, mimi nina hasira. Hicho kitu nilikwambia wazi kwamba mimi nina hasira na mfumo wa hawa jamaa hatutafika. Ukanambia mimi nitasimamia vizuri, nitasimamia kwa uadilifu. Ndio maneno ambayo unaniambia. Nitasimamia vizuri, hakuna. Nikakwambia basi sawa, hamna tatizo, nimekubali huo munakasha. Leo yanakuja mambo ya ajabu ajabu, mimi hata nashindwa hata kuyaelewa, sijui hata ni nini yani kinachotengenezwa hapa, sijakielewa bado kinachotengenezwa, kwani ni nini? Hilo swala la Vatican, kama wao wanabisha hawana hilo tatizo la Vatican, kinachowauma sasa ni nini? Wewe kama unasema umetuhumiwa katika tuhuma ambazo si za kweli, kinachokuuma ni nini sasa? Si usimame katika misimamo yako. Una wasiwasi wa nini? Yaani lengo ni unataka mjue kiini cha hii Vatican na ijua kweli au vipi? Ndio mnachotaka. Na mimi nakuhakikishieni, wallahi namwapa Mwenyezi Mungu, naijua nje ndani. Naijua nje ndani. Sasa kuleta mambo ya ajabu ajabu hapa bwana. Haya, ameleta hapa hizo haya mambo yake kusema oh sijui istiwa, ila ni mambo ambayo ukiyatazama ni kutoelewa tu. Hakuna hata kipi hapo kilichokiona kwamba kuna kitu kipya au kitu cha maana sana kilicholetwa, sijakiona mimi. Acheni mambo haya bana. Yaani mtihani uliokuwepo ndugu zangu, na hasa adimini, yani adimini kwa hili umekosea sana, sio siri shekhe, umekosea sana. Sisi tulianza kujadili, na ndio maana alipoletwa hayo matakwa, sijui matakwa matatu anataka Jamada. Jamada ni nani mpaka awe akitaka yeye lazima sisi tutekeleze? Yeye ni nani? Huyo Jamada ni nani mpaka akitaka yeye lazima mimi nitekeleze? Ni nini? Ameleta matakwa yake, maana ya matakwa yake kayaleta, naweza nikayakubali au nikayakrash vile vile. Sasa inakuwaje kwamba lazima mimi niyatekeleze matakwa yake? Yeye nani? Yeye kawa ni nani kwenye dini ya Mwenyezi Mungu mpaka yeye awe ni msikili, awe anayoleta matakwa yake lazima yatekelezwe? Mambo sio. Na ndio maana nilisema adimini hapa umekosea, kwa sababu kwanza wakati umeletewa hayo matakwa ungenifuata kwanza inbox. Eh bana, kuna matakwa yako kadha kadha kadha. Je, wewe unasemaje? Alafu ungenisikia mimi. Kisha baada ya hapo ndo tungerudi sasa katika grupu. Haya, baada ya hapo sasa mimi nikakwambia haya matakwa mawili nitayajibu. Nikakwambia hili moja si jambo la kimunakasha na wala sio jambo la yani ni jambo la kimkakati. Lakini kadhalika vile vile ni jambo la kitakwimu, lakini vile vile ni jambo la yani ni jambo la kidata. Ndivyo jinsi ambavyo nilivyokuambia. Na haya maneno sio kwamba nimeanza kuyasema leo. Mwanzo kabisa tunaanza munakasha nilisema haya maneno. Leo yanakuja yanaletwa kwa mtindo mwingine, kwa sababu kiu ya hawa jamaa wanataka kujua kweli kwamba Vatican kule wanakolipwa na pajua kweli, ndio kiu yao, wanataka kujua hilo. Na mimi nawahakikishia napajua kweli na silazimishwi na mtu kuyasema. Ikifika wakati na mwaga hadharani yote, wala sina shida. Ukifika wakati wangu mwenyewe nautaka mwenyewe, Sio kwa kupangiwa na mtu tufanye ubahala, tufanye kiapo cha kuchalana. Na pia na nani mimi? Kwa sababu gani na naapia na nani? Usiwenda wazimu. Kwa hiyo yani mambo mengine lazima tuwe makini ndugu zangu. Humu wameingizana au masalafi chungu mzima kwa kazi maalum. Tazama sisi upande wetu jinsi linapoingia jambo. Unaona kuna mtu upande wetu ana comment chochote? Si watu wamekaa kimya kama wamekufa vile. Watu wamekaa kimya kama wamekufa vile, lakini angalia upande wao, wao wanapoingiza jambo lao. Na wameingizana humo maksudi kabisa kwa hicho wanachokifanya. Si ndio kawaida yao jinsi ilivyo? Kwamba ingieni pale, kazi yenu nyinyi kuchangia pale, kazi yenu kuchagiza, kazi yenu kukejeli, kazi yenu, si ndio kanuni yao jinsi ilivyo? Au nyinyi hamyajui hayo? Acheni mambo bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe wangu Sheikh Yusuf Diwani, kimsingi ukiniambia kwamba ninakosea sana, kwa mujibu wa hicho unachosema kwamba ninakosea, wewe ndio unayenikosea, kwa sababu mwanzo ilo bango lililoletwa jana ndilo nililolileta mwanzo, na mjadala nikasema wazi kweupe kwa yule aliyokuwepo akaona ni shahidi yangu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi yangu. Tukasema tunaanza takwa la kwanza na ndio lililoanza kujadiliwa, tukafuata la pili, tufuate la tatu. Hichi nilichokileta jana sio kitu kipya, hichi nilikileta kuanzia mwanzo. Kama kabla ya mimi kuja kusimamia mjadala mulikuwa na kurushiana maneno wewe na Hassan Jamada, mimi sikufuatilia. Mimi nazungumzia kile ambacho mimi nimeanza kukisimamia. Niliweka hayo matakwa yote matatu. Kwa hivyo kama hili takwa la tatu halikuwa ni lenye kufaa, basi ungelisema mapema. Kwa hiyo kama kuna makosa, basi ni makosa ya wewe kutokusema kwangu mimi tokea mwanzo nilipoainisha hayo matakwa matatu, kwa sababu hayo matakwa matatu mimi niliyaainisha wakati tunaanza mjadala. Kwa hiyo kama ingelikuwa hautaki kulijadili hilo takwa la tatu, maana yake ungelisema, wala tusingelileta, tungeishia kukubaliana huko huko juu, tukajua kama tunajadili basi tujadili, tujue hili takwa la tatu halipo. Lakini nilileta matakwa yote matatu na haukuleta dauti yoyote kwangu mimi, wallah. Ndio maana nikalileta, kwa sababu kuanzia mwanzo nilileta. Kwa hiyo tatizo sio mimi, kwa sababu mimi nilileta tokea mwanzo. Kama hali halikuwa linakubalika, lingekatalika tokea mwanzo nilipolileta. Lakini kuanzia nilipolileta takwa hilo, hakuna pahala popote ambapo kuliingia dauti juu ya takwa hilo. Lakini nilipolileta jana, nimeona kwamba umeonelea kwamba ni jambo jipya, kama vile limechopekwa, au labda mimi natumiwa vibaya, au labda sijui mimi napewa matakwa. Hapana bwana, mimi siko hivyo. Yusuf Diwani, siko hivyo, siko hivyo kabisa.
Na mimi ndo maana nilisema na nilikwambia adimini, hawa watu shida yao hapa wanachokitaka mimi nakijua vizuri sana. Yaani kama wewe hujaelewa basi mimi naelewa vizuri sana kinachotakiwa hapa ni nini. Vizuri mno nakielewa sana. Sasa eti hayo mambo wallahi huu ni mtihani sana. Mimi nasema hivi, suala hilo eti la kusema eti la Vatican ndio liakhirishe kusema basi kama ni hivyo zile hoja zingine hakuna haja, basi lengo lenu lilikuwa ni hilo. Haya yote ilikuwa ni uongo tu, lengo lilikuwa ni hilo. Sasa mimi issue ya Vatican wallahi naijua nje ndani, Na wanalipwa kutoka Vatican. Kama hawajui ni hao wadogo wadogo, lakini wale wakubwa wao wanajua vizuri kabisa kinachoendelea, na data ninazo na kila kitu ninacho, na silazimishwi na mtu yoyote kusema hiyo data iseme sasa hivi wala iseme baadaye. Nitasema mwenyewe kwa wakati wangu pale ambapo ninapoamua kulisema hilo, wala silazimishwi na mtu yoyote. Leta data, leta, leta. Wewe ndo nani wa kuniambia nilete data? Wewe ni nani yani? Wataka kunilazimisha mimi? Nani wewe? Haya mambo nimeyasema mwenyewe na nitaendelea kuyasema mimi mwenyewe, na ukifika wakati nitaleta data. Kwani kuna shida na hilo? Asiojua kama wanalipwa ni nani? Eti kwamba wanataka kujitoa akili kwamba hamjui kama wanalipwa hela hawa kutoka kwa makafiri huko. Si inajulikana tu, ya mambo yako hadharani kabisa, kila mtu anajua. Eti ukitaka kuyajua hayo upate tabu. Unapata tabu wapi? Haya, mnapata tabu. Nyie fuatilieni tu. Fuatilieni muasisi wa kwanza huo Wahabi alikuwa nani? Kisha baada ya hapo njooni alopokea huo Wahabi hapa Tanzania wa kwanza alikuwa nani? Kisha baada ya hapo nendeni katazame namna walivyogawanyika kwa ajili ya mishahara na pesa, jinsi ambavyo zilivyokuwa zikija wanagawana tofauti tofauti, namna ambavyo wengine walikuwa wanapata kidogo, wengine wanapata kingi, ndio pakatokea makundi ya kila namna. Sifuatilieni data hizo, mtabaini, mtayajua hayo. Yani hicho yani imewakaa kooni vibaya mno. Wanatafakari kweli, yani wanaona kule wanapopokelewa mshahara panakwenda kutiwa moto, panakwenda kuunguzwa, basi wanapapatika, wanakuwa na wasiwasi. Wasiwasi wa nini? Kama nyie mna uhakika hampokei mshahara, mnatapatapa nini sasa? Mnababaika na nini sasa? Acheni mambo yenu bana. Kwa hiyo kwa ile adimini umechemka vibaya mno. Alafu hii kutaka eti kutaka kujionyesha kwamba mimi ni mwadilifu kwa upande wa hawa jamaa. Si sawa, si sawa kabisa. Mimi sijaona hapo uadilifu katika hilo. Sijaona kabisa. Tuweni makini ndugu zangu. Haya yanachukuliwa huku yanapelekwa kwenye magrupu, yanakwenda kuelezwa tofauti. Wanakwenda kuweka wanakwenda tofauti na jinsi mambo jinsi yalivyo. Mimi najua. Sasa lazima tuwe makini ndugu zangu. Lazima tuwe makini. Haya mambo ya ajabu ajabu haya. Admini, mimi ningekuomba kitu kimoja. Hebu rudia zile audio zangu za mwanzo wakati naanza na hili jambo. Rudi katika zile audio zangu za mwanzo wakati unaanza na hili jambo. Hichi kitu kilicholetwa kimeletwa kwa mtindo mwingine. Baada ya kile kilicholetwa mimi nilikikrashi mwanzo kabisa. Rudia katika audio zangu za mwanzo utayabaini hayo. Sasa kama kimeletwa kwa mtindo mwingine kwa njia ile ile sijui tena. Lakini kiukweli kabisa rudi katika audio zangu za mwanzo, hilo jambo nililikrashi mapema kwa sababu nilisema hili jambo si jambo la kimunakasha. Nilikataa kabisa hicho kitu. Nikasema hili jambo ni jambo la kidata, kwa hiyo halitakuwemo katika masala ya kimunakasha. Nilikataa hilo jambo na nilikataa kwa maana yangu, na ninaelewa mimi mwenyewe kwa nini nililiweka pembeni hilo jambo. Rudi katika audio zangu za mwanzo. Tusitaki kupandikizana mambo ambayo hayapo haya.
Basi tuyafanye majambo haya kuwa mafupi. Sheikh wangu Yusuf Diwani, mimi ndiyo mwenye makosa kwa sababu sikusikiliza hizo audio zako za mwanzo ambazo ulikrashi jambo hilo, sijasikia wallahi. Kwa hiyo kama kuna audio siwezi kukanusha kwamba ulikrashi au hukukrashi, na nitazitafuta nizisikilize huko juu, kwa sababu pia audio zilizopita ni nyingi, lakini niseme kwamba mimi ndio mwenye makosa, sikusikiliza hizo audio ambazo ulikrashi jambo hilo. Basi tumekuelewa kwamba wewe ulikataa tokea mwanzo kujadili suala hilo la Vatikani katika ukumbi huu, na kwa sababu sikupata taarifa kwa wakati huo, maanake kama ningeipata kwa wakati huo ningelitolea maelezo kwa wakati huo. Kwa sababu sikupata taarifa kwa wakati huo, ndio nalipata sasa hivi taarifa kwamba kwa wakati huo pia ulilikrashi. Kwa hiyo mimi nitatoa maelekezo yafuatayo kuhusiana na hizi taarifa.
Zinazohusiana na Vatican. Mimi nimekuelewa. Alafu mimi kama admini wa ukumbi huu ambao kuna watu mbalimbali ndani ya ukumbi huu na wamesikia haya maneno kuhusiana na Vatican, basi mimi kama admini nitatoa msimamo wa ukumbi kuhusiana na maneno haya yanayohusu Vatican baada ya kujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayakum Allah, hayak Allah ya ayuha alqaim lihadhihi almajmua almubaraka insha Allah. Mimi nataka nitoe taarifa kidogo kabla ya kutoa kile ambacho nakusudia ndugu yetu admin. Kwanza kabisa, Sheikh Yusuf Diwani ni muongo katika madai yake anayoyasema haya. Wallahi wabillahi watallahi, hakuna audio hata moja wala message aliyoituma katika grupu kukrashi ile sehemu ambayo anasema eti Vatican alikrashi. Wallahi wabillahi watallahi, haipo, na hata mkiitafuta hamtoipata hiyo audio. Anataka kuwasumbua vichwa na kuwapasua vichwa, lakini hakuna audio hata moja aliyoitoa. Admini itafute, na nyinyi wengine mliokuwepo tokea mwanzo ni mashahidi juu ya hilo. Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja kuhusu Sheikh Yusuf Diwani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yeyote atakayesema kuhusu mu'min jambo ambalo hayuko nalo, askanahu Allahu radghata al-khabal hatta yakhruja mimma qala, atamkalisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu inaitwa radghatu khabal mpaka atoe ushahidi wa kile alichokisema. Imekuja katika riwaya nyingine, maswahaba waliuliza, wama radghatu al-khabal ya Rasulullah, ni ipi radghatu al-khabal e mjumbe Allah? Qala waswaratu ahli an-nar, akasema ni sehemu ambayo kuna chirizika uchafu, usaha, makamasi, majasho na kila kitu cha watu wa motoni. Atakalishwa hapo mpaka atoe ushahidi. Lakini pia huu ni ushahidi, ni nasaha kwa huyu Yusufu Diwani, lakini nasaha kwa wale wanaomsaidia katika upumbavu huu ambao anataka kutuletea sisi. Mtume swalla sallam katika hadithi nyingine ambayo imepokea Abdullah ibn Umar na ile ya kwanza hivyo hivyo, waman aana ala khusumatin bidhulmin, na yeyote atakayesaidia juu ya ugomvi kwa dhulma, amevamia tu papo, Yusufu Diwani kasema na yeye akaja akavamia, faqad baa bighadabin min Allah azza wa jalla, huyu atakuwa amestahiki ghadhab kutoka kwa Allah hali ya kuwa ni mshindi na ni mtukufu. Kwa hiyo watu wasishabikie hapa, tunazungumzia dini na si pilau. Kwa hiyo Sheikh Yusuf Diwani jambo analokuja nalo ni jambo la hatari, na yeye anafanya hivyo ili kuwazuga watu tuonekane sisi tunachokisimamia ni batil. Wallahi wa billahi kadhib, ni uongo anaoleta katika jambo hili. Hilo jambo la kwanza. Na mimi nazungumza kwa sababu Yusuf Diwani kazungumza bila mpangilio, na mimi nazungumza hapa kwa kutoa taarifa kwanza kabla ya admini kuja kutoa ujumbe. Sasa mimi nataka nikwambieni kwamba haya maneno anayozungumza Sheikh Yusuf Diwani, huu ndo mwisho wake kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi wa billahi nakwambieni kwamba anachokizungumza kwa idhini ya Allah, huu ndo mwisho wake wa maneno haya anavyozungumza hivi na uzushi anauleta, kwa sababu nazungumza kwa tajriba kwamba watu kama hawa huwa hawafaulu, mwisho wao huwa ni mbaya, kwa sababu anasimamia uongo na anaapa kwamba mimi siko tayari kufanya mubala, lakini aapa kwamba jambo lipo. Na nimeona mtu mmoja anamsapoti ujinga huu kwamba ni kweli, kwani nani asiyejua kwamba mnalipwa, si kadha na kadha, mambo kadhiba wazuran waftiraan alaina. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili. Wasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah, wallahi mtayakumbuka na yakwambieni, na naliegemeza jambo langu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu huyu Yusuf Diwani anachokizungumza kitakuja kumgharimu duniani kabla al-akhirah. Na mimi nachukua fursa hii katika majmua hii kuapa kiapo cha mubahala, muomba Allah kwa tadarru na khushu' juu ya jambo alilosimamia Diwani, kwamba wallahi wa billahi wa tallahi wa la'natullahi alaina in kunna minal kadhibin, kwamba Allah atulani sisi ikiwa ni katika waongo tunayadai haya, kwamba ikiwa kweli tunapokea mshahara kutoka Vatican, kwamba tunadhaminiwa kutoka Vatican, nchi hii ya kitaghuti, kwamba tunadhaminiwa nayo, basi Allah tulani, atushushie laana zake tena tatra zenye kufatana, na atuangaze hapa duniani kabla al-akhirah, na atupe maradhi mazito mazito na mambo mazito mazito katika ugumu wa kila namna, ikiwa ni kweli. Na ikiwa ni kinyume chake, Allah alipeleke kwa Yusuf Diwani ili jambo. Ikiwa ni uongo anachokidai, na muomba Allah Hiki kiapo nilichokiapia na zile dua nilizoziomba ziende kwa Yusufu Diwani kabla ya umauti wake, kwa sababu huyu ni mtu anacheza sana na akili za watu na kucheza na dini ya Allah jalla wa na hajui madhara yake. Sasa tunamwambia kwamba sisi tunamuomba Allah hizi laana tulizoziomba ikiwa ni za haki anachokizungumza zitufikie sisi kwa kufatana na Allah, tuangaze kwa watu na tuonekane hatuna maana na tuonekane kwamba ni madhalili kuliko waliodhalili, na ikiwa ni kinyume chake hizi laana Allah zipeleke kwa Yusufu Diwani na mfano wake wanaodai madai kama haya kwa uongo na kwa kukusudia. Sitaki mchezo kwenye jambo la dini bana. Mtu umeshindwa hoja huko kuthibitisha, wazunguka huku kule huku kule, waja kusema uongo mwishoni bana. Na hili ni jambo ashalizoea huyu bwana, kusema uongo ni jambo ni desturi yake. Anaweza akatunga jambo la uongo kabisa akalifanya kama vile ni kweli, na kama ni kweli aje ape hapa muone. Hawezi kuapa. Na ndo tokea mwanzo huko, tokea zamani kabla ya kuja huko kwenye mjadala. Na kuhakikisha ndugu yetu admin kwamba Yusufu Diwani amekusingizia, ni muongo. Amekusingizia kuhusu kwamba eti kuna audio alicrash haya mazungumzo. Wallahi ni uongo, na Allah ni shahidi juu ya hilo. Hajasema chochote katika hili. Yeye alikubali akabugia ule mdahalo akafikiri ni jambo la maskhara. Sasa hivi ashaumbuka sasa, waleta tena ile chati ambayo ulileta, na mimi nitatoa ushahidi kwamba ili chati ilianzia wapi. Alafu anakuja kuleta uongo wake kwamba admin unanikosea si na nini, anaanza kuleta huruma. Uongo. Kuwa mkweli Yusufu Diwani katika dini, na mimi naamini kwamba huyu hafanyi dini, hakusudii dini. Sisi tujadiliana, mimi nilikuwa najadili huu mjadala, simkusudii Yusufu Diwani hata kidogo. Mimi nilikuwa nawakusudia umma uliokusanyika kwa ajili ya kusikiliza, lakini najua yeye hawezi kusikia. Allahul musta'an. Allah atuongoze sote na muongoze ndugu yetu Yusufu Diwani, lakini hivi unavyokwenda maslaki yako unakwenda nayo ni ya kukuangamiza wewe. Nasallallahu alafia. Na tunamuomba Allah kwa idhini yake na utukufu wake aliye juu ya arshi, mtukufu aliyekiumba kila kitu, ikiwa hili tunalozungumza ni kweli, basi laana za Allah zitushukie kwamba sisi ni waongo, na ikiwa ni kinyume chake Allah azilete kwako.
Sikia Jamada, acha maneno yako ya ovyo ovyo hayo, sawa? Mimi sijaja na jambo hatari, ni jambo sahihi kabisa, ni jambo sahihi kabisa. Baadhi ya masalafi wanalipwa pesa kutoka Vatican, zinakuja Saudia, kisha zinatawanywa katika magenge yao, sawa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo watu wengi wanajua, hakuna hata kusema eti kuna watu wasiojua. Watu wengi wanajua. Mnachokifanya nyinyi ni kutaka kuleta porojo zenu, kuwafanya watu mpo katika dini, kumbe mpo katika Uyahudi. Achieni mambo ya ajabu ajabu haya. Mimi nasema hivi, data ninazo kwa 100% na silazimishwi na mtu yoyote kuziweka hizo data, isipokuwa pale ambapo mimi binafsi nitapoamua kuziweka na nitaziweka hadharani. Ni jambo lipo, linajulikana, linafahamika, na wala sio jambo la kuzusha. Ni mambo yako hadharani kabisa. Mnalipwa pesa, baadhi ya masalafi uchwara wanalipwa pesa kutoka Vatican, zinakuja Saudia, zinatawanywa katika magenge yao. Data ninazo, na ukifika wakati nitaziweka hadharani. Ila kwako wewe kusema kwamba unaweza kunilazimisha mimi kukueleza ili ujue kiini cha kule mnapochukulia mishahara, hicho kitu sahau. Sahau kabisa. Seti jambo la hatari. Kuna hatari kubwa zaidi ya hiyo ya kula mishahara kutoka kwa makafiri kwa ajili ya kutumikia ukafiri mkihisi kama ni Uislamu. Acheni mambo yenu ya ovyo ovyo hayo.
Sisi mjadala wetu ulianzia hapa na bango lake la kwanza ni hili ambalo amefanya kulikariri admin. Alafu anakuja Yusufu Diwani, Sheikh Yusuf Diwani anasema uongo wa wazi kabisa, kama vile watu hawaelewi kinachoendelea. Na nyinyi ambao mlikuwepo tokea mwanzo, kweli mashahidi na muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna audio hata moja Sheikh Yusuf Diwani alizungumza kwamba haya mambo ya Vatican hatoyajadili kwa sababu ni jambo la kimkakati. Hakuna, ndio mwanzo anaanza kuyasema baada ya kuwa ashakabwa na hoja. Hawezi kuthibitisha anachokizungumza wala anachokisimamia, sio yeye wala mwingine, hawezi kuthibitisha. Mimi nina uhakika kwa sababu sisi tumesimama juu ya adilla, yeye amesimama juu ya shubhat, lakini tuyaache hayo. Hili jambo hajawahi kulikrash hata siku moja, na kama lipo aende atuwekee kidole kwenye audio hiyo kwamba hapa ndipo nilipozungumza hivi, alafu muone kama sio muongo huyu mtu. Sasa wanazulia Waislamu uongo bana, alafu unakaa unaanza kumlaumu admini aliyesimamia kwa uadilifu wa hali ya juu katika mjadala huu. Nikikosea mimi ananikosoa kwamba hapa si sawa, ukikosea wewe kukosoa, asimamie mjadala mpaka watu wameshuhudia kwamba amesimama kwa uadilifu, wala si mpango mkakati kwamba labda kuna mawasiliano ya pembeni hayo ya kwamba kuna moja mbili tatu. Hakuna. Wewe unataka kutuletea uongo bana kwenye jambo la dini, watu wako serious na jambo la dini yao, unaletea uongo bana kwenye group.
Msimamo wangu utaendelea kuwa pale pale. Baadhi ya masalafi uchwara wanakula pesa kutoka Vatikani, wanalipwa mishahara kutoka Vatikani.
Hilo kitu kiko hadharani, kiko wazi, kinajulikana, kinajulikana kabisa. Sasa hiyo kusema oh, ni mambo ya hatari sana. Kuna hatari gani zaidi ya kula mishahara hiyo ya makafiri kwa ajili ya kutekelezea ukafiri na kuingiza katika Uislamu, kufanya ndio Uislamu wenyewe? Acheni mambo ya ajabu ajabu. Yaani hiyo kauli nitarejea kuisema miaka yote na data nayo na ushahidi nayo, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunilazimisha kwamba toa ushahidi, toa ushahidi au fanya mubahala. Mubahala anafanya na nani? Na mtu anayekula mishahara ndio nifanye mubahala naye? Usiwazimu. Yaani mimi ninachosema, na huo ndio utabaki kuwa msimamo wangu na msimamo wa yoyote ambaye anajua haki, uko hivyo, na ndio mambo jinsi yalivyo, na data hizi zipo na mambo yanajulikana. Pesa zinatoka huko VATCAN zinakuja Saudia, zinagawanywa kwenye magenge. Nani asiyojua? Nitakuleta mambo ya ajabu ajabu hapa bana.
Huo ni uongo, ni uongo wa wazi ulioutunga wewe na jamaa zako ambao mnafanana nazo katika fikra hizo za uongo na mkatuletea hapa. Kama ni kweli, mimi nimeapa kiapo cha kujiangamiza na ninamuomba Allah. Mimi najua huwezi kuapa kwa sababu unasema uongo na unakiogopa kiapo, lakini kama ni kweli, apia mbele za Waislamu ujilani tuone. Na ninamuomba Allah, ikiwa ni uongo nayasema, Allah zile dua nilizoziomba zile zikugeukie wewe. Namuomba Allah jalla wa ala juu ya arsh, na Waislamu wakushuhudie kwamba wewe ni muongo na yale tuliyoyaomba yamekupata. Namuomba Allah ajalie hivyo, kwa sababu wewe huchungi ulimi wako katika kuwazungumzia Waislamu ya mambo ambayo ni ya uongo. Ittaqillah ya Yusuf Diwan, ya Yusuf Diwan, muogope Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba. Yaani wasema uongo na nafsi yako ya kusuta kwamba ni uongo, alafu unajifanya eti watu wanajua, watu wanajua, wangekuwa wanajua wangetaka ushahidi. Acha uongo bana. Wewe tayari ushakuwa mtu mzima, watu wanakuheshimu, wanakuona kama shekhe, alafu wasema uongo wazi hadharani kabisa. Watunga uongo wako eti na data na takwimu na nini, si uwape. Mbona hizo nyingine umetolea ushahidi mambo ya uluullah, tena ukatokwa na jasho, wasoma kila siku kwa ajili ya kuthibitisha kile unachokidai. Alafu jambo la VATCAN la kutoa jasho utaki kusema hapa kiapo cha mubahala, alafu tuone kama utabakia wewe. Acha maskhara kwenye jambo la dini wewe. Alhamdulillah, mpaka sasa watu washakujua kwamba wewe minal kadhibin. Alhamdulillah. Mimi naamini hata wale waliokuwa wanadhania kwamba wewe ni usema kweli, kama yule aliyecomment juu kwamba hilo linajulikana, ashajua kwamba wewe ni mrongo na madai yako ni ya uongo na hufai kuchukuliwa dini yake mtu kutoka kwako kwa sababu ya uongo wako. Wasingizia watu wazi bana. Kama ni kweli, mbona vitu vingine wathibitisha wajifanye watu wa data, alafu wasema uongo hapa wa wazi, alafu ukiambiwa hapa lete kiapo cha mubahala, eti nifanye mubahala na naikula mshahara. Acha uongo. Jambo la dini hili halitaki maskhara, na nakwambia Yusuf Diwani, wewe unakokwenda Allah ndiye anayejua zaidi. Namuomba Allah atujalie kile tulichokizungumza hiki kithibiti katika lile tulilozungumza, ikiwa hutobadilika wewe.
Nyinyi tazameni tu, angalieni vizuri kabisa huyo alioanzisha huo Wahabi, kisha baada ya kuanzisha Wahabi miaka 200 na kitu iliyopita, alafu njooni mtazame wale ambao waliopokea Wahabi kaanzisha kuutoa wapi, na hao waliopokea wameupokea kutoa wapi, mpaka wanakuja hapa Tanzania. Anapokea mtu wa kwanza kupokea huo Wahabi hapa Tanzania alikuwa nani, kwa msaada wa nani, kutokea wapi? Alafu kisha baada ya hapo mpaka wanakuja kubadilisha jina kutoka kwa Wahabi kuja kwa Ansari. Je, wa kwanza kufanya hivyo alikuwa nani na amepokea kutoka kwa nani? Kisha baada ya hapo kuja kuwa, yani kutoka kwa Ansari kuja kwa Masalafi, alikuwa ni nani na amepokea kutoka kwa nani? Na katika hao masalafi wakagawanyika sasa, kukaa kuna masalafi jadida, kuna masalafi kadima, kuna masalafi mahizbi, kuna mahajawira, sijui kuna mavitu gani, kila aina ya mavitu. Mwanzo wake ni nani na inatokea katika mahala gani? Acheni vitu vya ajabu ajabu ndugu zangu. Data zipo tunazo, na mpaka hela zinapotoka mpaka zinapokuja. Tena mimi nina data mpaka fungu linalokuja, kiasi gani kilienda kwa nani mwaka fulani na kiasi gani kimeenda kwa nani mwaka fulani, mpaka watu wakapasuka pasuka vipande. Kwani si mambo yanayojulikana? Yanahitaji munakasha. Tukae tunafanya munakasha na nani? Mtu mwenyewe anaonekana hujui usiku wala mchana, tufanye munakasha wa nini sasa katika hili? Kama ungekuwa mtu unajielewa, ungekuwa unajua pale zinapotoka hizo hela za mishahara yenu. Acheni mambo ya ajabu ajabu haya bana.
Kwa hiyo admin, mimi nakuomba msamaha kwa sababu nimeliingia jambo umesema unafuatilia, lakini usisumbuke kufuatilia admin. Huyu ni muongo, anataka kuzungusha watu vichwa. Hakuna audio wala hata moja utakayoipata wala message wala kipande cha message kutoka kwa Yusuf Diwani eti amesema kwamba Kwamba mimi haya madai yamethibiti kama alivyosema hapa, hutopata hata sehemu moja kusumbua kichwa, tutataka kuumiza kichwa huyu basi, na ni kawaida yake, sisi tuyamzoea. Kwa hiyo alhamdulillah, jamii ishajua, Allah amemwangaza mchana kweupe kwamba huyu ni muongo, na madai aliyosimamia kuwatukana masalafi kila siku ni ya uongo, hana ushahidi huyu. Basi Allah ashajua, atahukumu baina yetu, na mimi naishia hapa. Haya ni maneno, ni propaganda za kutaka kuwazuga watu kupoteza kilichozungumzwa. Kwanza umeshindwa kuthibitisha hoja za kuwa eti Allah yuko pasi na mahala, limekushinda hilo. Alhamdulillah, na watu wameona wazi, wenye akili wote wameona data tulizokuwa tukizitoa kwa mujibu wa kitabu cha Allah, sunna za Mtume sana, akwali za ulama salaf na waliokuja baada yao wakathibitisha. Umeshindwa katika hilo. Baada ya kuwa ushafeli, ukaja katika mkakati huu wa kutaka kuwazuga watu kana kwamba sisi ni watu wabaya katika jamii tusiofaa. Hilo haliwezi kukusaidia. Yuriduna yutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Allah kupitia vinywa vyao. Wa ya'ba Allahu illa yutimma nura, na Allah anakataa isipokuwa kuitimiza nuru yake, walau karihal kafirun. Kwa hiyo wewe fanya mbinu zozote utakazozifanya za kuizima nuru hii. Watu kwenye magrupu haya mawili, hoja ya kisufi na kisalafi, washakujua kwamba wewe husimamii chochote katika mjadala huu, umeshindwa. Yaani wewe kwa ufupi huna hoja za kusimamia. Hatusemi umeshindwa, lakini huna hoja za kusimamia. Jambo la pili linalokuangaza zaidi ni kusema uongo wa wazi hapa. Watu washakujua, watu wenye akili wote washajua kwamba Yusufu Diwani ni minal kadhibin, ni katika warongo waliovaa joho la ushehe, lakini waongo, tena waongo wakubwa kabisa, kwa sababu huwezi kuleta madai alafu watakabayina albayinatu ala almudda'i. Ushahidi wa kiapo huwa unakutoka kwa mudda'i, mtu ambaye anadai, analeta madai, anatakiwa ulete kiapo, na kama imetakiwa ulazimika ulete kiapo hicho, ukilete, kwa sababu watu hawakuamini unachokizungumza na si kweli. Wewe anza kuzunguka, angalia huyu si Wahabi wa kwanza. Ni maneno yasiyokuwa na msingi kwenye mjadala wetu. Wewe ulikuwa unatakiwa uthibitishe, na hakuna audio hata moja, na wakishia admin, hakuna audio hata moja Yusufu Diwani aliyosema kwamba mimi haya madai sitoyazungumzia. Na lau kama angesema hivyo, mimi mjadala huu ningeuvunja, kwa sababu mimi nilikuwa target yangu kwanza tuanze hilo tulithibitishe, lakini tutakwenda mpaka hapa, kwa sababu haya ni mambo anadai mtandaoni kila siku, apiga piga kelele huko, anapiga mshahara kutoka Vatican ili awazuge Waislamu wasiojua, maskini wasioshuhudia mambo ya dini, wadhani kwamba sisi ni watu wabaya. Muogope Mola wako Yusuf Diwani, wafa kesho wewe na kesho kutwa, alafu leta uongo na ujinga kwenye jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wawazuga watu bana kwa maneno ya kashfa, kuwasingizia Waislamu wenzako ili upate majority ya watu. Humuogopi Mola wako Yusuf Diwani? Na umri uliofikia, umri wa umauti, bado waendelea kusema maneno kama haya, hatujui twafalini sisi. Humuogopi hata chembe ya kuogopa nafsi yako ya kusuta kwamba wasema uongo, alafu waendelea kukaza hivyo. Wallahi ninamwogopea Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya maneno yako haya, na haya biidhnillah hayatopita bure bure, kama nilivyosema siku ile kwamba jambo la mjadala wetu kuhusu uluullah biidhnillah hautopita bure bure mpaka tunakufa. Allah atakuja kuliangaza, na kweli Allah kaja kuliangaza hapa, ukakubali mjadala mwenyewe uliokuwa ukiniita apologisti, unitoshi wewe, siwezi kujadiliana na wewe, huna elimu wewe. Sasa watu washajua elimu iko wapi mpaka hapa, kwamba kumbe elimu iko hapa hapa, hakuna kitu. Watu wamshajua, labda wale ambao hawatambui mambo ya dini wapo washabiki tu, washabiki wako wale wabaki na wewe, lakini watu wenye maarifa na kupenda dini yao washajua kwamba hapa elimu ilikuwa inatolewa wapi. Na hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, watu washajua kwamba wewe ni mwongo mkubwa katika kuwasingizia Waislamu wenzako na kuwapa kashfa ili ushinde katika ushindi wako, na hilo haliwezi kuwa biidhnillahi taala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni kauli yangu mimi kama admin wa ukumbi huu kuhusu suala la Vatican. Kila mwenye masikio amesikia kwamba shekhe wetu Shekhe Yusuf Diwani amesema kwamba baadhi ya hawa watu ambao wanatambulika kama masalafi wanapokea pesa kutoka Vatican. Vatican inazipeleka hizo pesa Saudia, Saudit, alafu zile pesa ndio zinatawanywa sasa maeneo mbalimbali kwa hao baadhi ya wanaotambulika kuwa ni masalafi.
Kwa kauli yake hii ilikuwa ni wajibu kwa mujibu wa sharia ya Uislamu, ilikuwa ni wajibu kwake kubainisha wazi uthibitisho wa wazi juu ya haya aliyoyazungumza. Sio mimi Abu Yahya, si Hassan Jamada, si yeyote ambaye anamuwajibisha yeye kuleta ushahidi wa hilo, bali sharia ya Uislamu ndiyo inamuwajibisha kuweka ushahidi juu ya jambo ambalo analizungumzia. Hivyo kwa namna yoyote ile ushahidi wa madai hayo atautoa, aidha iwe ni katika maisha haya ya dunia au iwe ni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila kauli ambayo mtu anaizungumza yoyote awaye, basi kuna malaika wanaonoti. Hatosema mtu kauli isipokuwa kauli hiyo itanotiwa na malaika, itanukuliwa na malaika. Na kwa kila kauli aliyoisema mtu na kwa kila kitendo alichokifanya mtu atahojiwa na atahukumiwa kwa kauli hiyo na kitendo hicho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo midhali Sheikh Yusuf Diwani amesema hawezi kulizungumzia hilo ndani ya ukumbi huu, hatumlazimishi azungumze. Moja, hatumlazimishi azungumze kwa sababu tunajua na tunayakini kwamba asipolithibitisha hilo hapa duniani leo, kwa sababu fulani hawezi kumwamrisha afanye hivyo, basi yupo ambaye anaweza kumwamrisha kuyathibitisha hayo, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku katika masiku atalithibitisha jambo hili. Kama ilikuwa ni uongo atajutia, kama ilikuwa ni kweli basi ni kheri kwake. Sasa baada ya kuwa ameshindwa kulithibitisha hilo hapa katika ukumbi, msimamo wetu na huu uwaendee wana ukumbi wote ni kama ifuatavyo kuhusiana na kauli hii. Kwa mujibu wa dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoainisha ndani ya Qur'ani ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi ambao kwamba mumeamini, in ja'akum fasiqun binaba'i fatabayyanu, atakapokujieni mtu na habari yoyote, fatabayanu, embu ifuatilieni hiyo habari mujue ukweli na uhakika wake. Antusibu qauma bijahala, msije mkawasibu watu kwa ujinga, kwa kutokujua. Amekuja mtu akawaambia maneno, alafu nyinyi mkayabeba maneno hayo hivyo hivyo yalivyo, mkamhukumu mtu au mkawahukumu watu kwa kubeba tu maneno mlioambiwa bila kuyafanyia utafiti kwamba maneno hayo ni ya sawa. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkaja kujikuta siku moja ni wenye kujuta juu ya yale mliyoyatenda ya kusikiliza habari ambayo hamna ushahidi nayo, alafu mukaitetea habari hiyo, mukaendelea kuisambaza habari hiyo. Mtawahukumu watu bijahala, kwa ujinga, na pia mkajikuta kwamba mwisho wa siku ni miongoni mwa wale watakaokuwa ni wenye kujilaumu juu ya yale walioyatenda wao wenyewe. Na kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba ameipokea al-Imamu Muslim ibn Hajjaji rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kitabu Muqaddima, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, kafa bil mar'i kadhiba, yatoshea mtu kuwa ni muongo, an yuhaditha bikulli ma samia, kwa kusimulia simulia kila anachokisikia. Yani ikiwa wewe una tabia kwamba kila unachokisikia unakibeba unaenda kukisema kwa watu wengine, kila unachokisikia unakibeba unakwenda kukisimulia kwa watu wengine bila kufuatilia usahihi wa hilo, basi inatoshea wewe kuwa ni muongo, kwa sababu wanakubaliana wanawachuoni wa ilmu ya usuli na wanawachuoni wa ilmu ya hadithi kwamba habari inapokuja yaweza kuwa habari hiyo ni ya kweli au habari hiyo ni ya uongo. Kwa ikija habari ya uongo ukaibeba kama ilivyo ukaenda kuisimulia kwa watu, maana yake utakuwa umesimulia uongo na wewe utakuwa ni muongo. Kwa hiyo Uislamu unakutaka ukipata habari, kabla ya kuibeba na kuipeleka pahala na kuitia katika imani yako, kwanza ufuatilie habari hiyo ni ya kweli kwa vigezo na ushahidi uliokuwa sahihi. Kama ni la kweli lizungumze, lakini pia unalizungumza kwa sababu gani? Kwa manufaa gani? Kwa malengo gani? Nalo hilo linatazama. Sasa yatoshea kwa mtu kuwa ni muongo kwa kusimulia simulia kila anachokisikia. Kwa na sisi tumesikia humu kwamba kuna watu wanalipwa na Vatican. Kuna watu wanalipwa na Vatican, tumesikia hapa. Sasa ikiwa tumesikia, itatoshea sisi kuwa ni waongo ikiwa tutabeba jambo hili tukaenda kulisambaza maeneo mengine, tukaendelea kulisema pahala pengine pasina kujua uhakika na usahihi wa maneno haya, ikiwa hatujapata ushahidi wa kutosha unaothibitisha maneno haya. Na mwisho, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba pia akaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kitabu Muqaddima, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, yakunu fi akhiri zamani, kutakuwepo na watu fulani mwishoni mwa zama, dajjaluna, watu hao watakuwa ni waovu, yani watakuwa wanakithirisha kutenda matendo ambayo kwamba ni maovu. Kadhabuna, watakuwa watu hao ni waongo, watakuwa wanaeleza habari za uongo. Yaatunakum min alahadithi, watu hao watakuleteni habari bima lam tasma'u antum, habari ambazo nyinyi hamkuwahi kuzisikia, wala abaukum, wala baba zenu hawakuwahi kusikia habari hizo. Fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini nao, jiepusheni nao watu hao. La yudhillunakum, wasikupotezeni, wala yuftinunakum, wala wasikufitinisheni. Kwa mujibu na muktadha wa dalili hizi, na dalili nyingine zipo nyingi, lakini kutokana na muda, lakini na hali yangu ya kiafya nimetumia hizi tatu tu. Ninasema kama kiongozi na msimamizi wa majumua hii kwamba habari zilizoelezwa kuhusiana na Vatikani hazitokubalika, hazitoaminiwa na yeyote, mpaka hiyo siku ambayo Sheikh Yusuf Diwani atabainisha wazi ushahidi wa madai hayo. Kwa hiyo hatutokubali hayo maneno, hatutoyakubali maneno hayo, hatutoyaamini mpaka pale tu ambapo ushahidi utaletwa. Ushahidi ukishaletwa ndio tutaamini. Ikiwa ushahidi hautoletwa, hatutoyakubali wala hatutoyaamini maneno hayo. Na wewe ambaye utaamua mwenyewe kuamini maneno hayo bila ushahidi wa aina yeyote, na ukayabeba ukayapeleka pahala pengine bila burhani, bila ushahidi, bila hujja, basi utambue kwamba utaingia katika kundi la hawa watu wanaowasibu watu kwa ujinga, na ujue kwamba utakuwa miongoni mwa wale wenye kujilaumu siku ya Kiyama. Na pia ujue utakuwa wewe ni mmoja miongoni mwa watu waongo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i kadhiba an yuhadditha bikulli ma sami'a. Lakini ujue wewe utakuwa unatafuta kuwapoteza watu na kuwafitinisha watu, kama namna ambavyo ilivyoelezwa katika hadithi ya mwisho. Na kama ni mwanaume pia, maana yake kwa mujibu wa athari, haufai kuwa hata imamu wa kuwasalisha watu katika swala ikiwa una hizi tabia za kusikiliza sikiliza maneno na kwenda kuyasimulia bila kuyapatia ushahidi maneno hayo. Kwa hivyo utaona katika athari hizo kwamba mtu mwenye tabia ya kuwa anasikia tu habari, baada ya kusikia anaishadadia, anaishabikia, anaisambaza, anaitangaza bila uthibitisho juu ya hayo, mtu huyo hafai hata kuwa imamu, akasimama mbele akawaswalisha watu wakamfuata. Kwa muktadha wa hayo yote, kwa ufupi kabisa, kwa ikhtisari kabisa, ni kwamba hatutarajii watu warudi kuzungumzia jambo hili la Vatican. Sisi sote tulichukulia kwamba jambo hili litakuwa la kweli mpaka pale ambapo ushahidi utaletwa. Khalas, jambo hili litakuwa la kweli mpaka pale ambapo ushahidi utaletwa. Maanake kabla ushahidi haujaletwa jambo hili si la kweli. Ushahidi ukiletwa jambo hili ndipo litakuwa ni la kweli, na ushahidi huo ukiwa ni thabiti unaelekeza katika ukweli. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanalalamika lazima afanye hivi, lazima aombe msamaha, lazima ataraja, lazima huo lazima sisi hatuuweki, kwa sababu kama mtu atakuwa amesema uongo amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anapoomba msamaha kwanza amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ile ya sharti kwamba kosa likiwa linafungamana na haki ya mwanadamu, atimize haki ya mwanadamu, amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio final. Kwa hiyo uongo unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwenye haki zaidi ya kuombwa msamaha ni Allah, sio sisi. Mwenye haki zaidi ya kuombwa msamaha ni Allah, sio sisi. Kwa ikiwa mtu atatia kiburi kwamba haombi msamaha, ikiwa anajua kwamba jambo hili si sahihi, ikiwa ana usahihi wake haya, ikiwa anajua jambo hili sio sahihi, alafu akatia kiburi katika kuomba msamaha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa zaidi kwake yeye juu ya hicho anachokisimamia. Kwa hivyo sihitaji tena kuona kuna mizozo, kuna migongano kuhusiana na swala hili la Vatican. Liishie hivyo kwamba jambo hili sio la kweli mpaka pale ushahidi wa kweli utakapoletwa sahihi unaothibitisha jambo hilo. Kwa sasa tunaweza tukaendelea na programu nyingine pale ambapo nimeteleza, sijui katika usomaji wa ibara, sijui katika nini, tusameheane. Allah Subhanahu wa Ta'ala Atuwafikishe katika yale ambayo anayapenda na anayaridhia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.